Kinafuata kwenye safari ya kuelekea uhuru wa kifedha.
Okay. Nashukuru sana. Labda kwa faida ya watazamaji wetu wa kipindi cha Business Talk ni kwamba alichotangulia kusema askofu ndio msingi wa kila kitu, kwamba huwezi kufikia uhuru wa kifedha bila kuwa na chanzo chochote cha kuingiza fedha, si ndio? Huo ndio msingi, lakini nataka tupite kwenye hizi hatua zimefanyiwa tafiti na wataalam wakazithibitisha kwamba ni kweli mtu yeyote katika maisha haya yupo kwenye hatua mojawapo kati ya hizi. Ni hatua tano, amini hatua saba ambazo ni za muhimu na ni za lazima. Uwe unajua au hujui, hizi lazima uko kwenye hatua mojawapo. Nataka tuzifahamu hizi, zitatusaidia kujifanyia tathmini kwa sababu ndicho kiini cha uhuru wa kifedha. Hatua namba 1 wanasema ni hatua ambayo inaitwa dependency level, hatua ya kuwa tegemezi. Kwa nini imeitwa ni hatua ya kwanza? Tunaamini kwamba mtoto ili kwanza atokee duniani mpaka awepo tumboni mahali ambapo haonekani. Pastor amesema kwamba watu wengi wanaamini kwamba vitu vikubwa ni vile vilivyopo nje, lakini uhalisia Mungu mfumo wake wa maisha, vitu vya thamani huwaga haviweki nje. Nje wanakaa watu wa hovyo, nje vinakaa vitu visivyo na maana, visivyo na thamani. Vyote vya thamani Mungu aliviweka ndani. Kwa hiyo ndani yetu hii hatua inaitwa ni hatua ya kuwa tegemezi, kwa maana kwamba unakuwa huwezi kumudu hata gharama za maisha. Kila kitu unapewa, chakula unapewa, malazi unapewa, yale mahitaji yote ya msingi unapewa, chochote unachokitaka unapewa. In case hupewi kila kitu, ila unakuwa ule uwezo wako kutengeneza pesa haimudu gharama zako za maisha yote. Aidha unaishi kwa madeni sugu au unaishi kwa kuwalalia wengine. Ndio ule utegemezi tunaosema. Hatua ya kwanza inaitwa dependence level, hatua ya kuwa tegemezi. Hatua namba 2 kitaalam wanaita ni solvency level. Solvency level ni hatua ambayo uwezo wako wa kutengeneza pesa unaendana na mahitaji uliokuwa nayo. Solvency level. Solvency level ni ile hatua ambayo kwa mfano umeajiriwa unalipwa 150,000. Ile 150,000 mwezi mzima unakuta imeisha, bahati nzuri hujaingia kwenye ukishaingia kwenye madeni bado uko hatua ya kwanza kwamba hujiwezi pasipo msaada wa watu wengine, wewe bado ni tegemezi. Kama mtu anayepumua anatumia mashine ya kumsaidia kupumua, sawa? So hii ni hatua ambayo tunasema wewe umefikia uwezo wa kutengeneza kipato kinachokutosheleza kumudu maisha yako wewe kama wewe. Hatua namba 2 maana yake unamudu gharama za maisha bila kumsumbua wala kumtegemea mtu yeyote. Hii ni hatua nzuri angalau. Si umeona hatua ya kwanza na ya pili ni tofauti. Ndio maana tunasema unaelekea kwenye uhuru wa kifedha. Hatua namba 3 kitaalamu inaitwa stability level au stable level. Ni hatua ya kuanza kuimarika. Hatua ya kuanza kuimarika. Hii hatua wengine wanaita ni breathing step, hatua ya kuanza kupumua. Yaani unaweza kumudu gharama zote za maisha. Baada ya kuzimudu ukawa na uwezo wa kuanza kujiwekea akiba. Akiba ile ambayo itakuja kukusaidia siku ya kikutokea yale ambayo hukuyatarajia, fedha ya dharura. So ukiweza kujenga nidhamu ya kuendelea kuweka akiba kidogo kidogo, ukawa na consistency ya kuiweka ile akiba, tunasema wewe umeshafika hatua ya kuwa imara, umeimarika sasa. Kama ni kule unaweza ukala bila kumsumbua mtu. Jamani, nafikiri hapo tunaelewana vizuri. Hatua ya tatu kwamba ni stable level. Sasa wewe sio mnyonge tena, si ndio? Unajua hatua ya pili kwamba unamudu gharama za maisha, hakuna unachobakiza. Kama hakuna unachobakiza maana yake ni likitokea lolote, hey, unarudi hatua ya kwanza, tegemezi. Si utawasumbua watu? Ukiuguliwa, ukiumwa, ukifiwa, si ndio? Au ukikosa uwezo wa kwenda kufanya kazi, hutaingiza chochote, maana yake utarudi kuwa tegemezi. Kwa hiyo hatua ya tatu, stable level, ni nzuri. Hatua ya nne ni hatua ambayo wataalamu wanaita security level. Security level ni hatua ya kuanza kuwa na ulinzi sasa, kwamba ile akiba uliyokuwa unaiweka kwanza imeweza kukutengenezea mfuko wa dharura ambao ni kitu cha muhimu sana katika masuala ya fedha, kwamba baada ya kumudu gharama za maisha at least uwe na saving ambayo itakusaidia kuweza kujimudu siku likitokea lolote, si ndio? Kwa sababu anasema hivi kwamba usipoweka akiba hauko salama. If you don't save you are not safe. Aliwahi kusema mtaalamu Emmanuel Olumide Oyedepo, ni pastor kutoka Nigeria.
Sasa anapozungumzia kwamba if you don't save you are not safe, anamaanisha kuna uthamani mkubwa katika kujiwekea akiba. Lakini kitaalam tunasema kwamba you save for investment, unaweka akiba kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyenzo kuu mbili tu za mtu kufikia uhuru wa kifedha. Nafikiri sijui tuziseme mwishoni au niziingizie hapa. Nyenzo ya kwanza ni nyenzo ya kufanya biashara isiyokutegemea uwepo wako wa 100%. Kwa sababu kama biashara yako itakutegemea kwa 100%, obviously huwezi kuwa huru, kwa sababu tumezungumzia kwamba unahitajika uwe huru kwa ajili ya muda, mazingira, nini cha kufanya, wakati gani ufanye na watu gani ufanye kwao. Ukizingatia kipengele cha muda, kama kazi yako inakutegemea, kuna muda hautaweza kufanya vitu ambavyo unahitajika kufanya au ulitamani uvifanye kwa mahitaji ya feelings zako binafsi, si ndio? Lakini pia kuna mahali hautaweza kwenda, kazi yako okay, umeajiriwa Dar es Salaam, unataka kwenda mkoani, unaendaje? Afu sio likizo. You're not free. Sawa. Kwa nyenzo kuu ni mbili. Nyenzo ya kwanza ni kufanya biashara sio kutegemea. Tunaita leverage, leveraging system ni mfumo wa kufanya vitu vijiendeshe hata kama wewe haupo. Hayo ndo mafanikio tunayoyahitaji. Hata kwenye uongozi wa kanisa, taasisi mbalimbali, makampuni, ukiona mchungaji kama hayupo mambo hayaendi. Bado. Bado sana. Bado sana. So hatua ya pili au jambo la pili kwenye hapo kwenye mpenyo wa kitu ambacho ni cha muhimu, nyenzo kuu mbili. Nyenzo ya pili ni kufanya kitu kinaitwa investment, uwekezaji. Uwekezaji kitaalam tunasema unaipa fedha kazi ili yenyewe ifanye kazi kwa niaba yako, alafu ikuletee watoto.
Okay.
Ni kama mbegu ambayo umeipanda alafu unaendelea na maisha yako. Baadaye inafikia wakati inachipua, inakuja, inakuzalishia matunda, then unakuja kuenjoy maisha. Kama kuna mtu namuona naelekea kwenye hizi hatua jamani. Hatua namba 4 kwamba unaanza kuweka, amini kufanya uwekezaji. Hatua ya 5 sasa kitaalam tunaita independent step, hatua ya kuanza kuwa huru. Yaani hatua ya kuanza kujitegemea wewe, si ndio? Hii hatua ni hatua ambayo ule uwekezaji uliofanya, umewekeza kwenye hisa, umewekeza labda kwa kujenga majengo. Kwa mfano kama hili jengo sijui. Kwa mfano kama hili jengo tuseme ni la mtu au hili eneo ni la mtu. Alafu hili eneo tunalilipia au wanaolitumia wanalilipia labda kila mwezi labda 500,000. Halafu ikafikia hatua ambayo ana maeneo kama haya labda 10, si ndio? Kila mwezi anaingiza shilingi ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5. Hiyo milioni 5 kama inaweza kuendesha maisha yake ikaisha, huyu mtu yuko hatua ya independent level, hatua ya kuwa na ule uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye. Hatua namba 6 ni hatua tamu sana. Hii hatua kitaalamu inaitwa financial freedom. Ni hatua ya kuwa sasa tayari umeshakuwa na uhuru wa kifedha. Umetoka kwenye ile kujitegemea, kujikubali. Kwenye hii hatua tunasema hivi, unaweza kuendesha gharama za maisha yako yote kwa kutumia fedha itokanayo na uwekezaji. Hapa it doesn't matter how much you make, but the source of your income should not depend on your energy and time. Kwamba hapa hatuangalii fedha unayoitengeneza kwa kutumia labda nguvu zako na muda wako. Tunaangalia fedha inayotokana na ule uwekezaji, kwamba inaweza kuendesha gharama za maisha na kubaki na salio. Ili salio linaweza likawa ni kwa ajili ya dharura, na fedha ya dharura kitaalam, kwa faida ya wasikilizaji wetu, ni kwamba wataalamu wanashauri kwamba ili uweze kusema una fedha tosherevu ya dharura, uwe na mfuko ambao unaweza ukamudu gharama zako za maisha, kula, kunywa, kuvaa, usafiri na mawasiliano, kwa muda usiopungua angalau miezi 6 mpaka mwaka mmoja, saved in cash, fedha iwe taslimu. Sasa ukiwa na uwezo kwenye akiba yako kukawa na fedha ambayo inaweza ikamudu gharama zako za maisha kwa miezi 6 na kuendelea pasipo kufanya kazi, kwamba hata ikitokea lolote likatokea unaweza ukaishi, basi wewe uko hatua ambayo tunaita financial freedom. Na hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya 7 tunasema ni abundance level, hatua ya utele. Yesu ana uzima tele, si ndio jamani? Sasa kama ana uzima tele maana yake nini? Tunachukulia mfano kama ulikuwa na kikombe chako, ulikuwa siku zote unapimiwa chai au unapimiwa maziwa, halafu nilikuwa unawekewa nusu nusu nusu. Sasa imefikia level ambayo Umewekea kimejaa halafu kimemwagika. Hii ni hatua ambayo unaweza kufanya kitu chochote wakati wowote kwa mtu yeyote kwa namna yoyote pasipokuwa na kikwazo chochote cha kifedha. Hii ni hatua ambayo ni very very amazing sana. Nafikiri ni tamanio la kila mmoja kuweza kuifikia. Kwamba hatua ya kwanza tegemezi, hatua ya pili unakuwa unajimudu maisha peke yako ila huna akiba. Hatua ya tatu unamudu maisha lakini unaweka akiba. Hatua ya nne kwamba kale ka akiba nako kaweka umeanza kukawekeza. Hatua ya tano, kauwekezaji ulikofanya kanaanza kukupa matunda safi. Unaweza kumudu gharama za maisha hata usipofanya kazi unaweza ukaishi. Hatua ya sita kwamba ule uwekezaji unazalisha faida ambayo inaendesha maisha na kubaki salio. Hatua ya mwisho ndo ile hatua ambayo yani ni bata batani. Ukisema leo leo nataka niende Marekani unaenda. Ukisema leo leo, kuna wale ambao wanasema chai Dubai, si ndio? Lunch South Africa, si ndio? Alafu anaenda kulala labda Cairo, Misri. Au anatoka hapo, yani anaweza karaunda kaizunguka dunia nzima kwa wiki moja, kila bara kaenda na asitikisike chochote. Juzi, samani, nitatolea mfano Diamond Platnumz, juzi kuna kitu alikuwa anafanya. Alizunguka kwa helicopter kutoka Dar es Salaam akaenda Zanzibar, kutoka Zanzibar akarudi Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam kwenda tena Mtwara kwenda kufanya show zake. Sasa alikuwa anatumia helicopter binafsi ambayo amekodi yeye mwenyewe kwa pesa zake. Sasa kama bado anaweza kulipa wafanyakazi wake, anaweza kuendesha miradi yake, anaweza kaendesha shughuli zake, na tayari mifumo haimtegemei yeye, anaweza kaenda popote. Ni miongoni mwa mfano ambao tunaweza tukasema kwa tafsiri zetu za leo ameanza kuwa free au tayari yuko financial free. Kuna watu wengi ambao unaona wanaenda, kwa mfano Mo Dewji. Watu kama hawa unashangaa kila mwezi wa 12 wanaenda sema nimeenda kurelax Dubai. Anakaa huko wiki nzima hafanyi chochote. Ukifuatilia watu wa namna hii ni mtu ambaye ana financial freedom. Huwezi kufanya hivi vitu. Na kama utafanya kama hauko free, either utafanya kwa mhemko, utapoteza fedha afu utakuja kuingia gharama ya kuirudisha ile fedha uliyoitumia. Maana yake tunategemea kwamba hatua hii ya mwisho unakuwa una vyanzo vingi vya kipato ambavyo vinaingiza, unakuwa ni kama bahari. Bahari ni kitu ambacho ni tele. Mito mbalimbali inaingia lakini haijai. Unaweza ukachota maji yote unayoyataka wewe lakini bahari haikauki. Maana yake hapo you are financially free. Utakuwa umeupiga mwingi sana.
Wow.
Yes.
Asante sana coach. That was deep. Asante sana. Yeah. Sasa kwa kumalizia, tumebakiwa na muda kidogo. Nataka kwa sababu kumekuwa na tunasema overwhelming information, tumekuwa na taarifa nyingi sana na mambo mengi sana. Kama kungekuwa kuna kitu kimoja ambacho ungependa mtazamaji wa leo aondoke nacho kuhusiana na uhuru wa kifedha, kingekuwa ni kitu gani? Yaani hata kama haya mengine yote tungesema kwamba yamepita, lakini kungekuwa kuna kitu kimoja ambacho angetakiwa aondoke nacho, yaani kwamba kila akikaa akikumbuka kwamba leo nimeangalia The Business Talk, kitu ambacho nimetoka nacho na ninaenda kuimplement leo kuanzia kufanya kazi, ni kitu gani?
Okay. Kifedha tunashauri sana kwamba ili uweze kufika unakohitaji kwenda lazima kwanza uwe na picha ya kule unakoenda, ili hata ukifika ujue kwamba umefika, ukipotea ujue nimepotea. Kitu ambacho mimi naweza nikasisitiza zaidi, hivi vitu hatufundishwi shuleni. Cha kwanza, hivi vitu makanisani ni nadra sana. Nafikiri kwa watu wa kisasa, wachungaji ambao wana maono na mafunuo na maarifa, watakuwa wanavigusia gusia, lakini nafikiri kiroho tumejitahidi sana kwa makanisani, lakini bado kwenye finance tuna changamoto. Kwa nini? Kwa sababu tunasisitizana habari ya kwenda mbinguni, tunasahau kwamba tumeahidiwa mara 100 duniani kisha uzima wa milele, si ndio? Na hii mara 100 sio swala la miujiza kwamba papa hizi hapa, Ni swala la understanding. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwenye Kiingereza anasema as your souls prosper. Sasa kama unahitajika kufanikiwa nafsi, nafsi inakula kitu kinaitwa maarifa. Maandiko kuna sehemu inasema kwamba si vyema nafsi ya mtu ikakosa maarifa. Kwa vile tunahitajika maarifa, mimi naweza nikasisitiza kwa sababu anguko la wengi wengi sawa sawa na Hosea 4:6 tunaangamia kwa kukosa Maarifa. Kwa watu ambao naweza nikawashauri, tutafute sana maarifa. Baada ya hapo tutajenga nidhamu ya fedha. Cha tatu, tufanye vitendo vya kile ambacho tumejifunza. Hii itatusaidia sana. Maarifa, nidhamu ya fedha na vitendo endelevu. Tutafika tu.
Sawa sawa. Kuna kauli moja ya Baba Askofu aliwahi kusema kwamba milango mikubwa sana inafunguliwa na vitu vidogo sana.
Exactly.
Funguo ndogo sana. Ehe.